Wa Simba Sports nimekutana naye huyu, ametokea mbali kweli kweli kwa ajili ya Simba Sports. Kwa hiyo yote kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Unajua Mwenyezi Mungu sisi wengine tunapenda sana kumuomba. Target yetu kubwa sana ilikuwa tupate matokeo, lakini mpira una vitu vitatu: kuna kushinda, kuna kufungwa na kuna kusuluhu. Mwenyezi Mungu ameamua kutupa sare. Kwa hiyo hicho alichotupa Mwenyezi Mungu tunashukuru. Nikiwa kama balozi wa Grand Care sina pressure na yote, najua ndio hali ya game. Wachezaji wangu wamepambana japo hawakuchangamka kivile. Najua ile mechi ya Mwanza walitumia nguvu kubwa sana, nguvu kubwa sana, lakini na leo ndio hivyo, hakucheza ile, hakuchangamka kisasa, lakini ndio hali ya game, tulichokipata kinatosha kakaangu.
Tuzungumze hapa kaka kwanza. Mchezo wa leo Simba amemaliza kwa sare ya 1-1. Kama shabiki wa Simba kuna namna yote imekudhoofisha nafsi?
Kuhusu kudhoofishwa, tumedhoofishwa sana. Kwanza nianze tu kwanza kwa kumshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa siku ya leo na game ya mechi ya leo. Wachezaji wamepambana kwa hali fulani kutafuta matokeo, lakini ndio hivyo tena, dakika 90 zimeisha kwa sare ya goli 1-1. Namshukuru Mungu sana kwa pointi hiyo moja. Ukizingatia, ukivuta kumbukumbu, mwaka jana tulipoteza pointi zote tatu hapa. Tulipoteza tukatoka kapa, lakini kwa kipindi hiki tumetoka na pointi moja. Tunamshukuru Mungu sana sana kwa pointi hiyo moja. Namshukuru Mungu sana kwa pointi hiyo moja kwa game ya leo.
Kwa namna ambavyo umetazama huu mchezo tangia umeanza mpaka umefika tamati, unakubali Kagera Sugar leo amewapa Simba mchezo mgumu kweli kweli?
Mechi ya leo kwanza, toka mwanzo tu, toka tu kwanza papambazuke pakuche, ilijionyesha wazi kabisa kwamba hii mechi itakuwa ngumu sana, kwa sababu tu dalili ilionekana. Lakini tu si kwamba Kagera Sugar ni wagumu sana kwetu sisi, kwa nini tushindwe kuwafunga? Tumeshawahi kuwafunga mara nyingi tu hata kwenye uwanja huu huu. Japo mechi nyingi huwaga zinakuwa na ugumu fulani hivi. Wanatumia ya, siwezi kuelewa sana, labda wana benchi lao la ufundi wanatumia nguvu nyingi sana kujiandaa kwa ajili ya kuikamia Simba. Lakini tu nitaka tu nitoe ombi kwa wachezaji wetu. Tunatumia nguvu kubwa sana sisi mashabiki kwa support. Tunatumia nguvu kubwa sana. Ukiangalia mimi nimetoka Nyakanazi, nimetoka mbali sana.
Wapi? Ni wapi huko?
Nyakanazi, wilaya ya Biharamulo. Nimetoka kule kote kwa ajili ya kuja kuisupport Simba yangu. Ninaipenda sana Simba na ndio maisha. Yaani vitu vyangu vyote huwaga na vitengeneza kwa mazingira ya kupewa furaha. Lakini Simba ndio kitu pekee kinachonipa furaha. Kwa hiyo tunatumia nguvu kubwa kwa ajili ya kuisupport Simba. Ukiangalia hata hawa jamaa, huyu pasi milioni, Mzalamu, wekundu wote wa Chalinze pale na waelewa, na wafuatilia, maana na mimi niko kwenye grupu lile, na wafuatiliaga sana. Wanatumia nguvu kubwa sana kwa ajili ya kuisupport Simba. Wanaenda kila mkoa, wanatumia nguvu kubwa. Basi wachezaji wetu nilikuwa nawaomba, basi nawaomba sana kwa nguvu kubwa, basi wawe na huruma wanapoingia uwanjani, basi wajue kabisa kwamba kuna watu nyuma yao ambao wako kwa ajili ya kuwasapoti. Wapambane, watumie nguvu kubwa kwa ajili ya kuwapa matokeo. Sisi wakishapata matokeo ndio furaha yetu sisi, tutakuwa na moyo mkubwa wa kuendelea kupambana kwa ajili ya kuwasapoti.
Bana pasi milioni. Nataka uniambie kwa mchezo ambao umeutazama, kuna mahali popote ambapo Simba imekuangusha leo?
Wachezaji wangu leo nafikiri ni uchovu, ni uchovu. Tumetoka Mwanza, tumetumia nguvu kubwa sana kupata matokeo ya wachezaji walitumia nguvu kubwa sana. Leo hawakuchangamka kama ambavyo mimi nilivyozoea. Ule mpira wangu wa spidi wa kasi, acha pale mpe yule pira lile kwenda kule rudi kule, leo hawakuchangamka sana, lakini najua ni hali ya uchovu. Na nahisi kuna kitu nikiangalia ule uwanja ulikuwa na asili kama ya mtelezo mtelezo fulani. Sasa sijajua si kwa ajili ya mvua ilionyesha, sijajua sasa, lakini nahisi ule uwanja kidogo ulikuwa picha yake ni nzuri. Sema nahisi kama kulikuwa kuna mtelezo, kwa sababu kwa mpira ukipigwa hivi unakuwa kama unakuja na kasi fulani ya ajabu, yani kama vile kama unatembea kama kwenye saruji fulani, lakini najua kwa hiyo hiyo sio mbaya sana, ni hali ya game, lakini ndio hivyo wachezaji wangu hakuchangamka ile kisawasawa ile ambavyo mimi nilivyowazoea, lakini najua yote kutokana na uchovu, lakini yote kwa yote tulichokipata kinatosha kakaangu.
Pira Zuchu limepigwa leo?
Halo tumecheza pira tu la kawaida tu, pira senene tu na mikumbi kumbi basi kakaangu.
Pasi Zuchu hamna.
Leo tumepiga pira senene na mikumbi kumbi. Pasi hazikuwa nyingi kivile, pasi hizo zilikuwa milioni 4 tu kakaangu. Pasi milioni 4 ndio pasi tulizopiga leo, sio nyingi kivile.
Zikiwa nyingi zinafika ngapi?
Milioni 40, milioni 50. Wachezaji wangu leo hawakuchangamka sana, lakini najua ni hali ya uchovu na kimvua mvua leo kilipiga sana, unajua Kilipiga piga sana, lakini ndio yote yote tugange yajayo. Hapa nilipo sasa hivi najitayarisha tena kurudi zangu Mwanza. Na rudi zangu Mwanza, napo ndugu zangu pale wakina Eric Hamisi, mkurugenzi yule wa mimelimeli yule pale, najua wapo kule wanatusubiria. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, Wasio na pressure yoyote, timu yetu ndio hii. Hata wapo wengine wa kutoka Dar es Salaam, wakina Mao mzee wa Kigamboni, najua lazima watakuja wengi. Rafiki zangu wa Grand Care wale nikiwa mimi kama balozi wao lazima waje, najua kina Victor Moses Ndula. Kwa hiyo yote kwa yote nachoambia wana Simba Sports, mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusuluhu na kushinda. Hii ya leo tumepata sare, tushukuru Mungu. Mwaka jana tumetoka hapa vichwa chini, hatujambulia hata pointi moja. Tumetoka juzi Mwanza, tumewapiga wale jamaa Geita goli 5 kwa yai kwa 0. Wale sio kwamba labda vipi nayo labda hawana Mungu, nayo iliwauma kweli kweli. Mungu ametujalia tu angalau tuliopata alama moja hii hapa. Na wenzetu hapa wamepata alama moja. Kwa hiyo ndio hali ya mpira. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, mpira jinsi ndivyo ulivyo, ndio hivi jinsi ulivyo. Kwa hiyo wasio na wasiwasi yote, Simba nguvu moja. Mwanza tutaenda kufarijika, tutaenda kufurahi, tutafungua mi Boxing Day yetu kwa ajili ya Christmas. Unajua Christmas lazima mimi niwepo Mwanza hiyo. Sili Dar es Salaam, mimi nakulia Mwanza mwaka huu kwa mara ya kwanza. Kama kawaida mwaka huu nakulia Mwanza. So shinji kuku nabeba msato mkubwa mkubwa. Na utafuna kakangu. Nipo balozi wa Grand Care ndugu zenu.
Sawa, bana, mimi niwashukuru sana na niwatakie kila la heri.
Asante sana, tuko pamoja brother.
Hapa moja pamoja, mshamba elewi.
Tukutane Mwanza. Tunaenda kuchukua mshamba
Shamba.
Mshamba elewi.
elewi, ni msemo wa mheshimiwa Pasi Milioni. Mwanza tukutane kuchukua pointi zetu tatu muhimu sana. Na itakuwa hivyo ishara.
Kaka, ukijua umuhimu wa makalio, kali ya kichwa.
Hey, Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.